Na mbali na hayo ni kwamba baadhi ya Wakenya wanaotumia bima ya afya ya SHA wanaendelea kuhangaikia malipo huku halmashauri ya bima hiyo sasa ikipuuza athari za kukatizwa kwa huduma katika hospitali za kibinafsi. Katika kaunti ya Meru na Kisumu, baadhi ya wagonjwa wanasema wanahangaika huku wengine wakilazimika kutafuta huduma mbadala kama anavyoeleza mwanahabari wetu Mary Mwoki.
Siku ya pili baada ya hospitali za kibinafsi kusitisha huduma zake kwenye bima ya afya ya SHA, wagonjwa wengi nchini walisalia njia panda, baadhi ya hospitali zikidinda kutoa huduma kwa wanachama wa bima ya SHA, baadhi yao sasa wakilazimika kutafuta hela zaidi kupata matibabu.
Yenye niliingia hospitali niliambiwa SHA haitumiki, ikabidi sasa mimi nilikuwa nimeingia kudeliver, lakini ilisemekana ni cash nitalipa. Sasa sijui hiyo pesa yote itatoka wapi.
Give money for health care. Fail to that one, then we are going to what we call catastrophic problems with the people.
Hata hivyo, halmashauri ya SHA inaonekana kudunisha hali hii ikisema hakuna athari kwa huduma zinazotolewa kupitia rufaa, muungano wa hospitali za kibinafsi na hata bima kwa walimu na polisi. Afisa mkuu Robert Ngasira akisema kuna hospitali nyingi zinazoweza kuwahudumia.
I don't think it is true that members are not receiving service. I have contracted more than 8,600 facilities. The facilities membership under RUPHA is just about 300. So we still have a whole 8,000 facilities out here which are offering services.
Hospitali za kibinafsi pia zikiwa zimesitisha huduma kwa polisi na walimu kwa kukosa malipo kwa zaidi ya miezi 10. Wafanyikazi wenyewe wana atiati na SHA ikigeuka vita vya maneno kati yao.
What the SHA CEO is saying is unacceptable because teachers lost their medical allowance so that they can get quality services. The decision that we are going to make is not only limited to asking the government them to down their tools. It can be even legal redress because that's a right.
Mkutano uliofanywa kuwaleta pamoja wahusika kwenye mzozo huu ulikosa kuzaa matunda, huku Wakenya wanaotegemea bima hii wakisalia kwenye njia panda. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.